Lakini tumekuwa tukishuhudia pia kunatokea udukuzi wa akaunti za watu za kwenye mitandao. Watu wamekuwa wakidukuliwa akaunti zao za Facebook, za YouTube, Instagram, lakini mpaka kwenye email. Tumeona hadi kwenye baadhi ya mataasisi kwenye system zao watu wanaingia wanadukua kule. Hili nalo limekaaje?
Kimsingi ni kwamba udukuzi ni kwanza kabisa ni kosa. Hatu encourage watu wafanye udukuzi kwa wengine, moja. Lakini la pili ni kwamba linaweza likatokea, either ukalifanya likawa rahisi kutokea ama likatokea kwa ugumu. Na linakuwa rahisi pale watu wanaposhindwa kuweka vitu vyao katika mustakabali ama ule namna tunataka waweke. Mfano, wewe umefungua akaunti yako ya Instagram, Twitter, Facebook na kadhalika, lakini ubaya wa bahati hiyo akaunti yako unakuta labda haina nywila ama neno siri ama password ambayo ni madhubuti ama imara.
Password.
Na napozungumzia password madhubuti ama imara, nazungumzia kwamba iwe na herufi kubwa, ndogo, namba, characters na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba hiyo mdukuzi anakuwa anapata shida kufikia password hiyo. Lakini uzuri sasa hivi baada ya kuona kwamba changamoto za password vile vile bado kuna algorithms zinakuja nyingi za ku break hizi password za tofauti tofauti, hata zile ngumu kabisa, ambapo kwa sasa hivi tumefikia kwa muda wa siku 72 kila password inaweza ikawa imepatikana. Iliongezwa kitu kingine tunaita second factor authentication, third factor authentication na kadhalika, ambapo hivi ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuweza kujilinda zaidi pale mtu anapoweza kudukua password yako, basi atahitaji kitu cha pili kuweza kuingilia accounts zetu.
Sawa sawa. Authorization kutoka upande mwingine.
Ehe. Na hizo sasa hivi kwa mfano kila social media platforms, emails na kadhalika wametoa ruksa, either utumie SMS ama utumie mfumo wa email ama utumie mfumo wa applications ili uweze kupata hicho kitu cha pili ambacho kitakusaidia kuingia kwenye akaunti yako. Na mtu anadukua hawezi kuwa ameweza kupata vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Anaweza akapata password yako lakini cha pili akakikosa. Kwa hiyo watu wengi tunakuwa hatuna ujuzi wa kujua vitu hivyo, matokeo yako unakuta watu wanaweza kudukuliwa kirahisi. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba nilikuwa naomba nichukue hii fursa pia kutoa ufafanuzi ya kwamba unapofanyiwa tukio kama hilo la kidukuzi, lazima kuna vitu viwili unapaswa kufahamu. Cha kwanza, tunahamasisha watu watoe taarifa hizi katika vituo vya karibu vya polisi. Kwa sababu gani? Huenda mdukuzi alikuwa na nia mbaya ya kukuharibia ama kukufanyia jambo ndilo silo, aanze kuposti vitu sivyo, aanze kufanyia wengine udhalilishaji kwenye mitandao na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa hivyo ukiwa umeshatoa ripoti, manake unajiweka wewe kwenye mikono salama kwamba lolote litakotokea kule inajulikana si wewe, na hatua nyingine zitaendelea kupata usaidizi mwingine unaweza kupatiwa.
Sawa sawa.
Lakini vile vile sasa hivi tulikubaliana mwaka 2017 mwishoni katika ngazi ya kidunia kwamba hawa wote wenye platform hizi za social media platforms waziweze kutoa fursa kwa wale wanaokutana na changamoto kuweza kuwaeleza kisha wapatiwe usaidizi. Na sasa hivi zote hizi zimetoa hicho kipengele kwamba unapokutana na changamoto ya kudukuliwa unaweza kwenda kueleza na kuthibitisha kwamba ni wewe ndio mhusika na imechukuliwa na mtu mwingine. Na kama umeweza kushuhudia, kuna wakati mwingine hata wao wenyewe wanakutumia email wanakuambia tumeona kwamba akaunti yako inatumika sehemu ambayo haujawahi kuwa. Kwa hiyo wewe uweze kuhakikisha ni ya kwako ama si ya kwako.
Sawa sawa.
Wakati mwingine yule mhusika ama wewe mwenyewe unaitumia unaambiwa kule ujaribu kuverify kwamba wewe ndio mhusika.
Yes.
Kwa hiyo hizi zote ni initiative ambazo ziko, watu wanapaswa kufahamu kwamba wanapokutana na changamoto za udukuzi wanatakiwa kuchukua hatua hizo hapo.
Kwa usalama, inabidi nikae muda gani ili niweze kubadilisha nywila yangu?
Kimsingi tunahamasisha kwamba muda wowote ukihisi kwamba nywila yako sasa hivi labda ipo hatarini, tunakushauri mara moja ubadilishe. Na ndio maana kunakuwa kuna zile tunasema advisory panapotokea labda Facebook ama Google imepata changamoto ya kihalifu mtandao kwenye ngazi yao huko, huwa wanahamasisha wateja wao kubadilisha nywila mara moja.
Okay.
Lakini wakati mwingine ni kwamba inategemea na ugumu wa ile nywila yako. Lakini kwa yote kwa yote tunasema kwamba inapofika siku 72 nywila yako tunahamasisha ujaribu kuibadilisha, kwa sababu baada ya siku 72 yule ambaye Alikuwa labda anafanya, kuna kitu tunaitwa advanced persistent threats, wale ambao wanatamani kuja kuendelea kukufuatilia na kujaribu kudukua password yako ama nywila yako, baada ya siku 72 anakuwa amefanikiwa kuipata. Kwa hiyo unapoibadilisha unaanza kumpa kazi ngumu ya kurudia tena na kadhalika, na hatimaye unajiweka salama kimtandao.
Asante sana. Tunaendelea kutafakari hapa swala zima la.